Al Layla TV, elimu ya uhakika.
المدرسة الليلة.
Al Layla TV kundi njema lenye huruma na upendo. Al Layla TV kundi bora lenye amani na utulivu.
Umoja wenu, oh mashallah, mtalipwa na Mola. Umoja wenu, oh mashallah, mtalipwa na Mola.
Wasaidia mayatima na wagonjwa nao pia, na wajane twawakumbuka na wafungwa nao pia. Al Layla TV kundi njema lenye huruma na upendo. Al Layla TV kundi bora lenye amani na utulivu.
Umoja wenu, oh mashallah, mtalipwa na Mola. Umoja wenu, oh mashallah, mtalipwa na Mola.
Mnafanya mambo mema kutangaza dini ya Mola, mwajitolea sadaka na jamii ya furahia.
Al Layla TV kundi njema lenye huruma na upendo. Al Layla TV kundi bora lenye amani na utulivu.
Umoja wenu, oh mashallah, mtalipwa na Mola.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Ima ndugu yangu Muislam, sisi ni kikundi cha Al Layla TV tukiwa katika huyo msikiti wetu adhimun, msikiti wa Madina. Na neno Madina maana yake ni mjini. Madina ni katika lugha ya Kiarabu, kwa lugha ya Kiswahili maana yake mjini. Na historia hili jina lilitokana na Habibur Rahmani Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoingia katika mji wa Yathribu. Ye kuingia kwake, guu lake kuweza kukanyaga katika huyo mji, huyo mji ukabadilishwa jina, haukuitwa tena Yathribu, ukaitwa Madinatil Munawwara, bimaana ni mji wenye nuru. Nuru yake ni nini? Nuru yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika huyo mji ndiyo pakatengenezwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika miujiza ya huyo msikiti, pembezoni kwa huyo msikiti kuna nini? Kuna kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume katika hadithi akazungumza neno likubwa, anasema ma baina baiti wa mimbari rawdatun min riyadil janna. Mtume anasema katika msikiti wa Madina, mtu akiingia pale katika msikiti wa Madina, bimaana ile mimbari yake, sehemu ambayo Mtume anasalisha, na nyumba yake ambapo Mtume anapoishi, basi ikiwa mtu atasimama baina ya nyumba yake na mimbari yake, pale anaposimama ni kama mtu amesimama peponi. Bimaana ukisali pale ni kama umesali peponi. Ndio maana Mtume akasema ma baina baiti wa mimbari rawdatun min riyadil janna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuzikwa ndani ya hiyo nyumba, akiwemo pamoja na Sayyidina Aba Bakari Siddiq radhiyallahu anhu, naye pia kazikwa hapo, na pia akiwemo sahaba mwingine ambaye ni Jalil anaitwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu.
Na ndugu zangu Waislamu, tukitizama hapa pembezoni tuna ndugu yetu yuko hapa, na tukiwa naye katika msikiti wa Madina, huenda akajitambulisha ye ni nani na hapa anafanya nini na anahusika na jambo gani. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa jina langu naitwa Nadhir Daud, mi ni Bilal wa hapa Madina. Sina maneno mengi, ni kwa kuwashukuru tu kwa kuja hapa kunisaidiza kufanya usafi hapa, ni kuwashukuru tu. Allah awape kheri, awape kheri, awazidishie tena, mugumuko nyene, mugumuko nyene, mwifashe muri hamwe, ko ivyo si vya bose, si vya bose. Uvuga ngaho mukora ibintu vyiza gose, kuko thawabu aho muraca thawabu kwa Allah. Nta vyinshi je novuga, nuko nabasabira imihezagiro ya Allah ibahundagazeko. Allah awabariki insha Allah. Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Na mashallah, ndugu zangu Waislamu, Bilali wetu hapa ameweza kuongea lugha ya taifa ya nchi ya demokrasia ya Burundi, na hiyo ndiyo lugha yetu, kwa sababu hapa Burundi kuna lugha mbili ambazo zinatumika na ziada yake ni lugha moja tu, ni lugha ya Kirundi na lugha ya Kiswahili pamoja na lugha ya Kifaransa. Hizo ndio lugha ambazo zinatumika. Na katika fasiri ya maneno yake huwa anazidi kutuambia aya moja tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema, wa anna almasajida lillah, misikiti yote ni misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana anatuthibitishia kwa kwamba huyu ni msikiti wa Mwenyezi Mungu, kisha akaweza kunukuu katika hayo maneno yake katika lugha ya Jamhuri ya Demokrasia ya Burundi akatwambia, illa bitighaa wajhi rabbihil a'la, ikiwa kama hili jambo mmelifanya basi msilifanye kwa kutaka shukurani kwa binadamu, bali mtake shukurani kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye fauzan adhima. Ikiwa kama tutafanya kwa ajili yake, atatujalia tutafaulu na atatupa utukufu uliokuwa mkubwa. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Kumbe ndugu yangu Muislam, hili ni kundi la Al Layla TV na kikao chetu tunakifanya Masjidi Abu Bakari, bimaana sehemu karibu na Mobile, ambao ni msikiti uko karibu na Kibase. Na usisahau kulike na kushare na kucomment katika Al Layla TV, na sehemu tunapokosea basi tukosoe, kwa sababu hiyo ndiyo desturi ya Kiislamu, na sehemu tunapopatia basi tupongeze, ili tuweze kuwa na nyoyo zilizokuwa salama zaidi. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Layla TV, elimu ya uhakika.